Fadlu Davids mtaalamu. Klabu itatoa taarifa pale muda utakapokuwa umefika wakati sahihi. Kwa sasa wanasimba tuwe watulivu, wanasimba tuwe wastahimilivu, tuendelee kuipambania Simba yetu ikafanye vizuri katika mechi ya tarehe 25, mechi ya ligi kuu ya NBC pamoja na mechi ya marudiano. Kuhusiana na mustakabali wa mwalimu Fadlu Davids, taarifa klabu itatoa taarifa pale mambo yote yatakapokuwa yamekamilika. Lakini nachoweza kuwathibitishia hivi sasa tu ni kwamba muda ukifika kila kitu nani mic yake imepotea. Muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Jambo la msingi, wanasimba hawapaswi kupanic, hawapaswi kushtuka, hawapaswi kuwa na wasiwasi, wala hawapaswi kuwa na unyonge. Hii ni Simba Sports Club, hii ni timu kubwa, hii ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya mambo makubwa kweli kweli. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi. Muda ukifika tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na benchi letu la ufundi, lakini ndani ya klabu yetu hakuna kitakachobadilika. Ubora utabaki ule ule na mazuri mengi makubwa yanakuja.
Hata kama hatakuwepo.
Tubaki na yupo hayupo.
Hata kama ndo siwezi kusema.
Pengine na hapo mashabiki wamesema Simba ni klabu kubwa inafanya mambo kwa ukubwa na ubora utabaki ule ule. Hata kama hatakuwa, tunaweka tu hiyo hata kama.
Sasa usilazimishe za.
Tunaweka, tuna imagine msemaji.
Usiweke, usipende kuweka.
Ila tujamuona.
Hujamuona.
Hapa akipita.
Sisi tubaki na nini? Yupo hayupo?
Wapi?
Simba kocha Fadlu. Kocha Fadlu yupo au hayupo?
Ndani ya benchi la ufundi la NBC.
Tumetoa off kwa vijana wetu leo juma ngapi leo? Leo Jumapili na kesho Jumatatu.
Jumapili.
Jumanne timu inarejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi yetu ya Alhamis. Kwa hiyo wapo wengi ambao wameshukia ama wameishia Afrika Kusini kwa sababu ya kuenjoy off ya siku mbili hizi.
Akiwemo kocha Fadlu.
Na ndio maana hapa hamjamuona Rushine De Reuck, hamjamuona Neo Maema, hamjamuona Coach Fadlu wala wasaidizi wake wote ambao ni raia wa Afrika Kusini. Wamebaki Afrika Kusini majumbani kwao wakimalizia off ya siku mbili hizi. Kesho wanarejea kazini. Kwa hiyo hadi kufika kesho, kama kutakuwa kuna taarifa yoyote kuhusiana na jambo hilo, tutawapa taarifa hiyo rasmi, lakini kwa sasa hiyo ndiyo hali ilivyo.
Taarifa kwa umma.
Subiri, nimemaliza maswali yenu,
Taarifa kwa umma. Unatuagaje?
niko free kuondoka sasa.
Unatuagaje?
Semaji, tumalize na hili.
Tutafutane kuanzia Jumanne.
Kwanza Jumanne.
Tumalize na hili semaji. Msimu uliopita kimataifa mlishia hatua ya fainali. Sasa hivi mpo ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini target yenu msimu huu kimataifa?
Target yetu kimataifa msimu huu ni kucheza nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa Afrika kikomo chetu cha mwisho kwa miaka ya huko nyuma imekuwa ni robo finali. Kwa mwaka huu tunataka kuvuka kiunzi cha robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Finali tuliocheza msimu uliopita ni ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kitokea mwaka tumerejea kwenye kombe la shirikisho, malengo yake itakuwa ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini kwenye ligi ya mabingwa huku malengo yetu tunakwenda hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Ngazi ya mwisho ambayo tuliishia ni ngazi ya robo finali. Mwaka huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mwaka huu tunaitaka nusu finali. Na kwa namna ambavyo nimeiona Simba yangu jana pale Francistown kwenye mechi ya kwanza, nusu finali mwaka huu naiona. Namna ambavyo timu imecheza kwa kiwango bora kweli kweli, namna ambavyo timu imecheza kwa nidhamu ya hali ya juu hasa hasa, namna ambavyo mpinzani alikuwa. Wewe unamshtua nini?
Na mbona mdudu?
Ukifanya interview tulia zaidi.
Semaji, nilikuwa nimeona kitu hapo chini. Kitu
Kina kuwasha.
Sio sana.
Sio sana.
Una kuchekesha leo.
Umeshakitoa?
Yaani kitu tukung'ata lazima.
Unainama tu unajikuna alafu tunaendelea na mahojiano.
Au Semaje pale ina maji.
Mimi sina mashaka. Kwa namna ambavyo nimeiona Simba yangu jana pale Botswana, namna ambavyo tumecheza, mimi ninaamini kabisa mwaka huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na hiyo. Namna ambavyo timu yetu ubora wake unaongezeka siku hadi siku, usajili ambao tumeufanya, wachezaji wanavyozidi kujipata kwenye kikosi chetu. Nakumbuka hapo kuna mashine bado hazijaanza kutumika kabisa. Mimi nina imani kubwa msimu huu tutafikia malengo inshallah. Lakini malengo haya hatuwezi kuyafikia kwa maneno. Malengo haya tutaweza kuyafikia kwa vitendo. Na vitendo ni kila mwanasimba kushiriki kikamilifu kwenye vitendo hivi. Kwa maana ya kwamba wanasimba tukashikamana, wanasimba tukasimama tukawa kitu kimoja, wanasimba tukazungumza lugha moja, malengo yetu yanafikiwa vizuri kwa sababu timu hiyo tunayo, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao wana uwezo wa kutupa hayo mafanikio. Lakini kama kila mmoja atakuwa anapiga ngoma yake, itakuwa ni ngumu kufanikisha malengo hayo. Kwa mimi niwaambie wanasimba, tukiwa tumecheza mechi ya kwanza ya kimataifa, imeonesha taswira na mwanga ya mwaka huu Simba kufanikiwa. Lakini tutafanikiwa tu hivi hivi kwa juhudi za wachezaji peke yake? Tutafanikiwa kwa kila mwana Simba kujitoa kwa hali na mali na kuzungumza lugha moja na kupambana kwa pamoja, tunafikia malengo insha Allah.
Inshallah. Nyingi sana kuhusiana na kocha Fadlu. Waweke wazi
Ya, tunarejea Dar es Salaam na Juma Alhamis, Alhamis tukifika salama tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba na kuwaalika rasmi wanasimba ya kwamba mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanasimba, nichukue nafasi hii kuwaalika kuja kwa wingi katika mchezo huo, asibaki mtu nyumbani siku hiyo. Mara ya mwisho Simba Sports kucheza mechi ya ligi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni kamuda kidogo kamepita. Sasa uwanja wa Benjamin Mkapa umerejea kwenye matumizi yake, na tuchukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukarabati uwanja Benjamin Mkapa na kuwa ni uwanja bora wa kisasa, umezidi kuongezeka ubora wake na uzuri wake, na uwanja huo mnyama ndio utakuwa uwanja wake wa nyumbani katika mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa tarehe 25 mnyama anashuka Benjamin Mkapa dhidi ya Fountain Gate kwenda kutafuta alama tatu za kwanza kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wale wote ambao hawajamuona mnyama akicheza mechi ya ligi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha. Tarehe 25 siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya wanasimba kufurahi, tunarejea nyumbani Benjamin Mkapa.
Kuhusiana na kocha Fadlu, tetesi ambazo zinaendelea kwamba pengine anaondoka Simba,
Ameishia Afrika Kusini,
benchi lote
ameagiza
Shusha mic chini kidogo.
Na hatujamuona hapa akipita
Kuhusiana na